Acha tumtafute Peter tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana, sababu tayari ametueleza mambo yake hapa ili aweze kutupatia maelezo.
Halo?
Peter, habari gani?
Nzuri, labda yako Gidi.
Mimi niko salama sana hapa Radio Jambo ndugu yangu eh.
Mimi pia hapa nyumbani.
Sasa nani alikuwa msherati, wewe ama mke wako?
Nilikuwa mimi Gidi.
Ilikuwa ni wewe.
Najua kwa sababu ya kupenda wanawake sana. Najua wakati kupenda
Unapenda wanawake sana.
Mimi nilikuwa kwa wanaume mimi ndio nilikuwa napenda Gidi wanawake sana kwa sababu wakati nilifungia mwanamke mlango, wakati nilifungia mwanamke mlango nikapata mara nyingine huko magharibi ndio akaniharibu akili, ndio nikakaa nikafunga mlango.
Mm.
Sasa wakati Gidi vile nilifunga mlango, kumbe nilifungia bwana malana kwa mpaka na leo nimejaribu kuoa kila mwanamke aenda, kila mwanamke anaenda. Sasa ndio leo nataka kuomba msamaha hiyo bibi anisamee kama nilikosea kwa sababu ya wanawake, kwa sababu bibi mimi hata wakati nilienda tauni nikapata mwanamke mwingine aliniambia utabeba magunia ya wanawake, mpaka na leo bibi sina na mwanamke. Nataka tu niombe msamaha kwake.
Okay. Okay, kwanza kabisa bwana Peter patanisho inasikizwa na familia nzima eh.
Eh.
Kwa hivyo usitumie lugha ambayo ni chafu eh.
Eh. Eh.
Kwa hivyo naomba tafadhali lugha yako iwe safi kwa sababu tunasikizwa na familia eh.
Eh, ndio hiyo.
Okay, kwa hivyo wewe unasema kwamba katika miaka yako, kwa sababu naona una miaka 48 na unasema umekaa na huyu mwanamke mwaka mmoja, si ndio?
Eh.
Kwa hizo miaka zote umekuwa ukipata wanawake wanaenda, unapata mwanamke anaenda.
Eh. Eh.
Na shida kuu imekuwa ni nini? Kwa nini hao wanawake wanaenda?
Shida kwa sababu ya usherati, kupenda wanawake.
Kwa sababu ya usherati, wewe unapenda wanawake.
Mimi ni msherati mkubwa sana Gidi, na kwa sababu ninaomba msamaha kwa sababu hiyo.
Ah, okay. Tulia pole pole, tulia pole pole ndugu yangu, na tupelekane pole pole tafadhali eh? Kwa utaratibu eh.
Eh.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba unajipata katika hali ya kupenda wanawake, si ndio?
Eh.
Na unataka upatane na huyu mwanamke ambaye unasema ndiye unataka sasa awe mke wako baada ya hizo miaka zote. Nisikize tu, ni nini itashawishi huyu mwanamke kwamba hautaendelea na usherati?
Kwa sababu ya kirudi sitaendelea, ndio nataka msamaha kwake yeye, ni hata nifanye kiapo, kwa sababu unajua mimi mwenyewe nimepata shida kubwa sana kwa sababu ya kupenda wanawake.
Ndio maana nakuuliza ni nini itashawishi huyu mwanamke wa sasa kwamba umeachana na mambo usherati?
Kwa sababu mambo ya usherati unajua, kwa sababu nikirudia na nitawacha mambo ya usherati, nitaenda kwa kanisa hata kutubu.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute, sawa?
Ah, sawa ndugu yangu.
Huyu jamaa ako sawa?
No, iko sawa.
Haya, wacha tumtafute. Wacha tumtafute huyu mwanamke. Tunampigia huyu ndugu au huyu mwanadada ambaye anaitwa Caroline ili
Dada.
Please enter your password.
tusikie yosemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu bwana Peter ambaye anatoka kule pande za Busia boda.
Thank you.
Wacha hello, naongea na Caroline.
Eh?
Habari ya leo?
Vizuri?
Caroline, mimi naitwa Gidi.
Eh?
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh?
Kuna jamaa anasema amekukosea, angetaka kuomba msamaha.
Ati?
Kuna mtu ametupigia, ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Eh?
Anasema amekukosea na angependa kukuomba msamaha.
Eh?
Anaitwa Peter, unamjua?
Eh?
Yuko hapa kwa line. Peter.
Eh?
Bwana Peter.
Najua.
Halo?
Ongea na Caroline.
Ah, sawa, wacha niongee. Halo, halo Caroline.
Eh.
Halo?
Nakusikia.
Ninaomba tu msamaha kwako kwa sababu ya kupenda wanawake. Najua wakati ulikuwa town ukasema ati nitabeba mkuja wanawake. Ninaomba tu msamaha kwako, nisamehe. Najua kwa sababu vile tuliwachana, najua tangu nimepata manana kubwa kwako. Naomba tu msamaha kwako, siwezi kurudia mambo. Hata na atarudi kanisani.
Mm.
Naomba tu msamaha kwako nisamehe kwa sababu mimi kwa sababu kabisa mimi najua mimi napenda wanawake sana. Naomba tu msamaha kwako nisamehe mbele wa Kenya, ninaomba tu msamaha kwako nisamehe.
Mm. Sasa mimi nilikukosea wapi?
Eh?
Mimi sijakukosea, unaniomba msamaha ya nini?
Kwa sababu tangu sijapata baraka kwangu, kila mwanamke nikioa anaenda. Kwa sababu naomba tu msamaha kwako kwa sababu nilikosea wakati ule hata nilikufungia.